Se kwa hii World Cup countries za ku hate watch ni gani?
Ya kwanza ni South Africa.
Ah,
Maumbwa sana.
ah,
Yeah, hawa si ni kama hawapendi watu.
ah,
Ni kama hawapendi watu. Uliona mzee anafukuza ma foreigners kama sijui nini.
ah.
Ndo sasa si tuwasupport aje? Hao wakwende huko. Na I hope washindwe na nitasikia vizuri wakikuwa timu ya kwanza kurudi home.
Lakini si ah,
Timu nyingine ya kuhate watch ni USA, but honestly walicheza game noma mbaya.
ah, na Paraguay.
Ai wali press like walikuwa wana press kama sijui nini.
Ah, ah,
So but anyway walicheza poa as much as nawaombea pia wasiende mbali juu wanatesa country zingine na juu walininyima visa.
ah, ah. Lakini mse kuna hii stuff ya sijui
Then Morocco sijui mbona wasee wamewasahau mbio, but Morocco msee wanacheza game nyingine noma msee.
ah,
Wana press, wana press, wana press. Walikimbiza Brazil kama sijui kama mwizi msee, kama si Vinicius.
ile bao moja ya kuequalize.
Yeye ndiye alikuwa man of the match.
Lakini kudraw nani?
Vinicius.
Kuequalize na Brazil si kitu ndogo lakini.
Like Brazil standard zake zimeshuka honestly. Brazil ilikuwa my favorite. But this time niko hapa tu kuwatch.
Mm,
Juu Brazil ya sahii si ile Brazil yetu.
mm, mm.
Unajua Brazil?
Brazil ya
Juu Brazil is the most successful team when it comes to World Cup.
mm,
Wako na the most World Cups tano.
mm.
Hadi kuna moja yenye iliwahi raidiwa. Hadi wa leo haijawahi kuwa recovered.
Yeah, nimesikia hiyo story.
So kuna mse aliraid akapelekea hao ma criminal like hao wako nini wako gold au ma eh si unajua nini wanaitwangaje hawa si so akawauzia, aliiba hiyo kitu ikauziwa,
Wa kusmelt. Mm, mm. Hiyo si ilikuwa ile World Cup ilikuwa in the image of a person.
na ikauzwa kwenda Argentina, like hiyo the original sasa sura ya World Cup, like unajua trophy ya World Cup ilikuwa tofauti.
Mm, mm, mm,
So hii World Cup yenye iko saa hii si ya kwanza, like kulikuwa na the previous versions.
mm,
So I think after hiyo kuibiwa ndio saa walichange wakaacha kuproduce ya gold kabisa.
mm, mm.
So ni kama I think saa hii iko coated na gold.
Kwa hivyo hii ya sahii hata si gold. Oh.
Haiko fully gold. Hiyo ilikuwa pure gold.
Haikuangi solid inakuanga hollow ndani.
Ah, imeundwa na kitu nyingine like kukua coated si ni kufunikwa na eh.
Ah. Ah. Ah.
Yes, iko coated na good amount of gold, lakini si compared to ile ya kitambo.
Mm.
Sasa ilikuwa gold.
Mm. Na hizi
Hadi design ilikuwa tofauti.
na hizi stories za ma water break msee.
Ah, sivi naona ziko sawa juu jua ni mingi. Uliona wasee venye wanaungua huko msee, hadi wanabadilika rangi.
Mm.
Timu ya Belgium walitwanga picha fulani hapo msee.
Mm. Kevin De Bruyne akiwa red.
He, jua ime ay, ay, ay. Kukuwa mzungu ni kama ni kitu mbaya, ni kulaaniwa msee.
Nikulalia.
Yeah.
Eh.
Ai, kukuwa mzungu, jua inakuchoma hadi unakaa hivyo msee, ni kama umepikwa tu, ni kama uko wanaitwanga medium rare ama kitu kama hiyo.
Msee, hadi Klopp ametokea amesema manze hiyo kitu manze ina kill momentum ya game.
Of course, yeah, ina kill momentum, but unajua pia sometimes ni vizuri kukuwa flexible, unajua.
Eh. But kuna hizi matches zenyewe jua itakuwa. Hiyo at least wawaachie match iendelee.
Eh, of course, lakini sasa unajua waliweka rule standard, so sasa inakata across tu.
Haifai kuwa hivyo. Hiyo ndo sasa.
So for me na feel maybe as much as kuna momentum inasaidia maybe players kupumua kiasi kama walikuwa wamehemeshwa, wamefinywa msee.
Ah. Mm. Mm.
Uta appreciate hii stuff wakati uko on the receiving end, wakati mnafinywa msee, mmekaza ndo mnaitiwa hiyo water break.
Mm. Mm.
Hiyo ndo time yenye utashukuru msee, juu I feel inawasaidia, pressure inapungua, wana restrategize. But from sisi sasa mafans, si ndo tuna feel ah, hii game ilikuwa imeanza kushika moto, sasa ime dip.
Mm. Lakini wewe huoni ni kama wana take advantage juu ya hiyo story ya kuleta maad? Eh?
Eh, pia hiyo ni biz msee, but anyway hiyo si kitu mbaya honestly. Ad si ni showbiz, sports ni showbiz, wacha waunde pesa tu, but sasa Kitu yenye tu inafanya na feel vibaya ni like venye walikuwa wame overprice tickets, wame overprice pesa ya train, wame like kucommute ni expensive, kila kitu tu ime Hiyo ndo kitu mbaya sasa.
Ah. Juu ah. Imepanda.
Like unajua ni heri isonge to some point, but you see, unaget?
Mm.
Mhm.
Mm. Lakini sasa kama kuna video niliona, referee amesimama kando ya msee ameshikilia kitablet ile ana signal, ngojeni kwanza hizi ads ziishe ndio tuendelee na game.
Mhm. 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 Mhm.
Huo nini kama hiyo?
Si sponsors ndio wametoa pesa mzee. Si ni kama sasa wewe, sikia nikuulize aje Kevin.
So World Cup sio yetu, World Cup sio yetu, si ndio?
Kevin sikia. Of course kuna wase wameinvest pesa yao.
Eh,
Kuna wase wameinvest pesa yao.
we are nothing.
Wakirudisha pesa yao si issue.
Eh,
World Cup si yetu mzee.
by that si yetu.
Sisi ni consumers.
Mm,
Mhm, umeona?
mm,
So sisi technically tuna spend coin yetu ndio hao wasio warudishe pesa yao juu ya kuorganize hizi vitu.
mm, mm, mm,
Hadi wewe utakuja kufika point kama career yako itakuja kupeak siku yenye utakuwa na show, then kutakuwa na sponsors.
mm, mm, mm,
So itabidi umeallocatia au ma sponsors time kwa show yako, especially kama ni sponsor mwenye alitoboka pesa mingi.
mm, mm,
Wakati mwingine itabidi msee ucompromise hata kama hit iko juu,
mm,
eti sasa uitwe ingie hapo maybe uheadline, but before uheadline inabidi sasa juu huyu ni sponsor wako mkubwa unamplug hapo before show, unaona?
mm,
But sasa hiyo ndo the hottest moment, lakini sasa juu ndo the prime moment, inabidi uplug, umeona, una get?
mm, mm. Umse. Mm. I get.
So wakati mwingine ni biashara tu.
Ni biashara tu lakini mazee inaharibia fun man.
Mm-hmm. Mm.
Inaharibia ile unajua mazee futa ni kani wewe ni msee unawatchingi futa.
Mm-hmm.
Una watch unataka kuwatch game, unataka kukaa hiyo 45 ya kwanza full ikuwe game mbio mbio au sasa napelekana hivi.
For the fun of it. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Ikisimama tena inakuwa game ingine tena. Hii ni game gani tunacheza?
Mm. But sasa wakati mwingine I think ni juu ya hizo conditions, so wao wamejaribu kumaximize sasa hizo eyeballs msee zenye ziko hapo, juu wasee wengine wameinvest msee billions, makampuni, watu, nini nini.
Mm. Mm.
Hadi kuna jamaa I think alinunua rights za game kadhaa,
Mm.
so atakuwa akizi air kwa YouTube yake.
Mm. Hapa hata na mimi nawatchia matches.
Mm, kuna unawatchia hapo?
Mm. Zikiwa live.
Huyo jamaa anajiita aje?
Ni channel mimi nawatchia kwa channel fulani inaitwa Sporty TV.
Mm-hmm. So majamaa wananunua rights hata kucover hizo nini, si unaona mse kama huyo ameinvest, so amelipia apate hizo rights with the hopes that mtawatch nini yake YouTube yake ads kwa video yake,
Eh. Mm. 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 Mm.
again revenue from hapo, juu ako na eyeballs, anajua wasi wanadai kuwatch hiyo game, so anaiweka hapo tu just in case.
Mm.
So mkiingia hapo, juu si wasi wote wanaweza afford kulipia huko kwa nini kununua subscription, so unaiwatch for free but unailipia na eyeballs zako sasa.
Mm. Mm.
So I think iko hivyo.
Msee, watu hulipia premium, hata watu wamelipia premium, hata watu wako spared kweli.
Ah, siku hizi hadi YouTube imekuwa na ufala, eti iko na eti unalipia msee.
Ah, tunalipia premium ndio watch kwa background, usikize kwa background ati upate ads.
Ah, yeah, haiwezi, haiwezi eti uone lyrics. Ah, haiwezi bana.
Hapana.
Ah, haiwezi, haiwezi.
YouTube.
Ah, si ni life msee, tutaishi tu.
Ah,
So ni hivyo.
kweli.